Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Na mimi niweke kidogo neno moja mawili. Rais wetu huyu ambaye wengine humuita jina la Tinga, Tinga Tinga, ametufanya nchi hii sasa hivi watu wanaishi kwa uchumi halisi. Ile habari ya uchumi wa ukanjanja kanjanja, wa ubabaishaji, ubangaizaji, watu wana hela hela nyingi hazijulikani zinakotoka, wamenyooka. Transactions za mabenki zimenyooka. Ubadilishaji wa hela ovyo ovyo, sijui za kigeni za nini, pamenyooka. Utakatishaji mafedha nini, kumenyooka na kunaendelea kunyooka. Nidhamu ya matumizi ya fedha. Sasa hivi hela ya Tanzania ina maana. Matumizi ya fedha ovyo ovyo, sio unakuta baa watu mpe na yule mpe na, sio wakati huu. Watu wamenyooka. Kunyoosha nchi ilikuwa imekaa tenge, si jambo rahisi. Lakini pia huyu ni rais ambaye akitamka neno lake lina uzito. Alitamka serikali yangu itahamia Dodoma. Angalia mabarabarani sasa hivi, shughuli inayoendelea ni watu gani wanaohamia hapa Dodoma? Malori kwa malori kwa malori ni Dodoma. Hiyo shughuli ya kuhamia Dodoma ilishindikana miaka mingapi? Tangu mwaka 72, 73 mpaka leo. Iliwezekana? Leo katika muda mfupi anaweza kuhamisha. Sio jambo dogo. Waliokuwa wamekata tamaa wengi, mimi nawajua walikuwa humu humu, wengine hatunao sasa hivi humu ndani. Hii haiwezekani. Haiwezekani. It's another story. Hii inaitwa tinga tinga. Asiyehamia Dodoma anabaki Dar es Salaam na cheo chake, cheo kinahamia Dodoma. Kwani kuna aliyebaki? Hakuna. Palikuwa na mauaji ya wakulima na wafugaji kila mahali, ovyo ovyo. Wale wabunge mliokuwepo hapa, nilikuwa napiga kelele mimi Kiteto, Kongwa mauaji, watu wana... Alitamka kule Kibaigwa Kongwa, hakuna mauaji. Nani atakayeua mtu kwa ajili ya wakulima na wafanyakazi? Tangu ametamka mimi Kiteto Kongwa hakuna hata mtu mmoja aliyekufa. Tangu alisema marufuku kuanzia leo, akachora mstari, hakuna. Kama mtu kauawa kwenye pombe, lakini sio wakulima na wafugaji. Huyo rais ukitamka jambo linatekelezeka. Namsifu sana sana sana. Unapata wapi rais anayefanya ziara kwenye mikoa, unaona jinsi anavyowiwa, anawakuta watu hawana maji na fedha zilitolewa, nini mambo hayajafanyika, unamuona anavyowiwa, anatamani adondoke, sio afanyeje sijui. Basi jamani, ndio hivyo tena. Kwa hiyo ndugu zangu, mkikutana na mtu bado haelewi, wala msisikitike wala msichangae. Hata mitume hawakuwahi kukubaliwa na watu wote. Ukikuta mtu anasema sema maneno kinyume na mtazamo huu ambao tunakuwa nao, ndio ile mfano ambao uliwahi kutolewa huko nyuma kwamba kulikuwa na walevi wawili wanabishana. Ili jua au mwezi, wanabishana, huyu anasema jua mwezi, jua mwezi. Wakutana na mlevi watatu, bwana hebu tuamulie, sisi tunabishana ili jua mwezi. Sasa hiyo saa 6 mchana. Yule mlevi watatu akasema mimi mgeni nchi hii. Sasa wako wageni nchi hii pia ambao hata haya yote yanayofanyika na rais wetu Na timu yake ya mawaziri mahiri hawa na wasaidizi wao wakiongozwa na makamu wa rais na mheshimiwa waziri mkuu hawalali, wamefanya maziara kila mahali, kila wilaya. Sijui kama kuna tarafa ambayo mawaziri hawa hawajafika, wakitumwa na mheshimiwa rais kufuatilia mambo hatua kwa hatua yanayohusu ardhi, yanayohusu kilimo, yanayohusu ushirika, yanayohusu ujenzi, yanayohusu elimu, afya, kila kitu. Wamejitahidi sana. Hongereni sana Mheshimiwa, hongera sana Mheshimiwa Rais, bunge hili nakupongeza sana. Wanaoafiki waseme ndio. Akiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi amekinyoosha chama chake mwenyewe. Kulikuwa kumejaa ufisadi huko ndani, mali za chama hazieleweki. Ameweka utaratibu, mali zote zimefuatiliwa, ziko katika utaratibu, inayopata hati inapata. Hakuna shilingi hivi sasa ya CCM kuanzia shina wala tawi wala kata inayopotea, hakuna. Natamani wangepata watu wa namna hiyo kwenye vyama vyenu pia, kwamba kungekuwa na uwazi wa matumizi ya rasilimali za vyama.
Hey!
Ili nalisema natoa moyoni kabisa,
Waambie. Wala ruzuku hao, wala ruzuku, ruzuku inaliwa hao.
hakuna anayegusa hela ya CCM mle ndani ya CCM, hakuna anayecheza cheza nayo kama walivyozoea, hakuna. Sio tunasikia watu wetu wanakusanya mamilioni wanaweka mfukoni, mnawaangalia tu, na wabunge na nyinyi mnaliwa.
Waambie, waambie hao. Wafia ruzuku, wafia.
Wasaidieni wanachama wa kawaida. Hivi wabunge mnawezaje? Wabunge mnaliwa na watu tu, yaani hela yenu inaliwa tu, haiwezekani. Huu ujumbe napeleka kwa viongozi wote wa vyama vya
Baambie baba, baambie ukweli, baambie ukweli hao.
waige mstari ambao ameuchora Mheshimiwa Rais Magufuli. Mstari ule tukiufuata na kwenye vyama vyote itasaidia sana, itasaidia sana.
Wamwazime, wamwazime, wamwazime.
Baada ya hapo,
Wanachangishwa.
Nikiongea kama naibu katibu mkuu mstaafu, Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wa chama chetu amekiheshimisha sana chama chetu. Kuna kipindi wanachama wetu walikuwa wanaogopa kutembea hata na uniform za chama kwa sababu kazi ambazo kwa sababu ya mashambulizi ambayo walikuwa wanapata yanayotoka kwa wapinzani wao wa kisiasa. Lakini kwa sasa hivi hata wale wasio wana CCM angalau wanababaisha babaisha hata kwa kuvaa jezi za Yanga, lakini kimsingi wanataka wavae za CCM na wenyewe wajifananishe na mafanikio makubwa yanayofanyika ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya. Kwa sisi kama wana CCM tunajivunia sana kwamba jemedari yetu tuliyemkabidhi ilani ya uchaguzi ameitendea haki, na kwenye ilani maeneo mengi sana amezidi hata yale tuliyokuwa tumeandika kwenye ilani. Ukienda kwenye umeme amevuka zaidi ya 10% zimevuka zile tulizozikadiria kwenye ilani.
asante sana mheshimiwa, asante sana mheshimiwa,
Ukienda kwenye maji, ukienda kwenye barabara na mambo mengine ya maendeleo. Viva Magufuli! Na itakapofika 2020 itakuwa chagua Magufuli, kazi iendelee.
asante sana,
Asante sana Mheshimiwa Spika, tumuombee afya njema, aendelee kudunda na sisi tuendelee kutembea kifua mbele.
asante sana Mheshimiwa Mwigulu Nchemba.
Nakushukuru sana.
Mheshimiwa Spika, uchangiaji wangu utakuwa reference Ulanga. Mheshimiwa Spika, na mimi naomba nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo anaifanya katika nchi yetu ya Tanzania. Sasa mimi nitawapa ushahidi wa Ulanga. Mheshimiwa Spika, tutaanza kabla mtoto hajazaliwa, yaani kwa maana ya wajawazito, jinsi gani Mheshimiwa Rais alivyowajali. Mheshimiwa Spika, kabla ya uhuru mama zetu wengi walikuwa wanajifungulia kwa wakunga wa jadi, walikuwa wanajifungulia njiani na katika zahanati ambazo zilikuwa hazina vifaa, na hata kama zina vifaa, vifaa vyake ni duni. Mheshimiwa Spika, vikajengwa vituo zaidi ya 340 vya afya. Kwangu nikapata kimoja. Mheshimiwa Spika, kituo cha afya hiko kinaitwa Lupilo. Kabla kituo cha afya hiko hakijaboreshwa, kilikuwa kwa mwezi wanajifungua watoto wanaojifungulia katika kituo mama wajawazito hapo ilikuwa 25 hadi 30. Mheshimiwa Spika, baada ya kuboreshwa, kujengwa chumba cha upasuaji pamoja na wodi, sasa hivi wanajifungua wakina mama 145 hadi 160 kwa mwezi. Mheshimiwa Spika, hayo ni mafanikio makubwa sana katika nchi yetu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.